Audio Jungle. Audio Jungle.
Watumishi walioko kwenye wizara yangu, nikikukuta umejishirikisha na utoroshaji wa mali asili ya taifa, nikikukuta umeshiriki kufacilitate uvuvi haramu, basi wewe ujue ndio mwisho wako wa kazi siku hiyo. Na wale wote watakao ambao wamepata bahati mbaya ya kupata matatizo haya katika utawala wangu huu, basi wajue kabisa mwisho wa utumishi wao wa umma umefika, kwa sababu sina uvumilivu kabisa hata nusu kwa watumishi walioko chini ya mamlaka yangu kujishirikisha. Wamepewa dhamana ya kulinda rasilimali hii, alafu wao wakashiriki tena kufuja rasilimali hiyo ya taifa. Na ndio maana nilipokuwa kule Tafico kule, nilimwagiza katibu mkuu wa uvuvi Dr. Yohana Budeba ya kwamba atembee na barua kabisa za kuachisha watu kazi na za kufukuza watu kazi, na aziandike na azisaini, ibaki kujaza jina tu. Leo mtumishi wangu huyo ambaye anaitwa Bwana Ayubu Ngoma alikuwa pale mpakani, ameliruhusu lile gari likapita. Ndio watendaji wengine wa serikali wakashtukia likarudishwa lile gari likiwa na hizo tani 2.5, likiwa halijalipia chochote, likiwa halina vibali, na yeye kama mtumishi wa serikali yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anadhibiti. Sasa bahati mbaya sana, mdhibiti ndio mfungua geti na ndio mfanikishaji wa wizi wa rasilimali za taifa. Huyu anasimamishwa kazi leo, na ninamwagiza katibu mkuu ahakikishe kwamba ifikapo saa 6 niwe nimeshapewa nakala ya barua yake ya kusimamishwa kazi, na hatua zifanyike za haraka za kumfuta kazi ya utumishi wa umma. Hatuwezi kuendelea kuaccept watumishi wa namna hii, wala hatuna nafasi na wala hatuna uvumilivu hata ule wa nusu dakika tu wa kuwa nao. Tunataka watumishi wa umma waadilifu, watumishi wa umma ambao wako tayari kulitumikia taifa. Kamata utaratibu unajulikana na sheria yetu inajulikana, sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003. Fanyeni utaratibu wa haraka ili gari ile lazima tulitaifishe. Fateni sheria, tutaifishe gari, tupige mnada gari ili tuendelee kupata fedha za kufanyia mapambano haya ya uvuvi haramu.